Ni kutrain wakazi wa Laikipia na hata Wananyuki ndio waelewe.
Wakazi wanaotumia barabara ya Rahab katika eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu, wanaishi kwa hofu baada ya barabara hiyo kuanza kukatika, na licha ya juhudi zao za kuwasilisha malalamishi yao kwa viongozi wao, hakuna hatua ambayo imechukuliwa hadi sasa. Wameendelea kuangazia swala hilo. Tuungane na mwandishi wetu Kimaku Chege ambaye amezungumza na wakazi wa eneo hilo.
Imesimama katika barabara inayofahamika kama Rahab Road. Inaunganisha vijiji vya Kamandora, Kiroe na Rironi. Na kwa sasa nimeungana na wakaazi ambao wanaishi katika barabara hii, na sasa wanaelezea hofu kutokana na kuharibika kwa barabara hii. Bila kupoteza muda, ningetaka tuzungumze nao watuelezee, je, hofu gani ambayo inawakondolea macho kwa sasa?
Kwa ile shida ambayo tuko nayo katika hii barabara, hii ni Rahab Road. Na hii ni barabara ambayo imeshikanisha pande nyingi, imeshikanisha Kiroe, imeshikanisha Rironi, unaweza pitia hii uende Mutarakwa. Kwa hivyo hii ni barabara kubwa sana. Kwa hivyo ile nini shida ambayo tuko nayo katika hii barabara, hii barabara iko na mashimo kubwa sana sana sana. Na hii ni shida ambayo sio ile tu shida ambayo inaambiwa ni shida ya usiku. Hii ni shida ambayo iko mchana, iko usiku, kwa sababu hata mkiangalia tu hivi mnaona ni barabara ambayo imekatika kabisa mpaka mwisho. Hii barabara maybe hapa hivyo mnaiona, hata kama ni hurubaro iwezi pita kwa saa hii.
Shida ya hii barabara imeanza wakati tumejengewa hii highway. Maji badala ya ipelekwe pahali ilikuwa iende ikadrain ndio iende pahali inatakiwa kwenda, iliachiwa katikati, so ile barabara ya highway haikumaliziwa, na tunataka tumaliziwe ndio hii maji iondolewe. Juu hata ikiondolewa saa hii na hii barabara itengenezwe, kama hiyo maji haijatolewa iende pahali ilikuwa idrainiwe, barabara itaendelea kuharibika. Barabara imeanza kuisha, sisi hatuna barabara. Hii barabara inatumika na watoto wakienda shule. Tukitoka kazi usiku tunakuja na uoga juu hata wezi wanaweza jificha kwa hizi mitaro, na hata unaweza anguka juu hujui itakatika wapi siku gani. Inakatika kila siku nusu nusu. Sasa ndio imeendelea imeharibika kabisa. Tukiwa na wagonjwa hatuwezi pitia kwa hii barabara. Tukikuja usiku tukitoka kazi ni shida. Tumeongea na viongozi wetu, wanasema watajenga, watajenga. Sasa mvua imeanza ya masika, hatujui hata tutaelekea wapi.
Kwa tumeongea na viongozi wa hapa, lakini hawajaleta majibu tangu mwaka jana. Hata ikawa kuna mgomo, kulikuwa na mgomo, lakini walipokuja hawakurudisha majibu.
Kama vile tumeweza kuona ni kwamba wakazi hawa wamelazimika kutengeneza vijidaraja ambazo watakuwa wanatumia katika kupitia kutoka eneo moja mpaka eneo lingine. Kutoka hapa eneo la bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu, jina langu ni Kimaku Chege.
Na tunatumai kwamba hatua za dharura zita